Nimetoa maelekezo kwa makamanda wote nchi nzima. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani pia ametoa maelekezo jana, na ndio maana mimi nimeona niyafanyie kazi. Makamanda wote nchi nzima tuendelee na operation ya mwezi mzima kwa ajili ya kudhibiti haya makosa. Nisingependa kuona haya makosa yanatokea tena. Uwezo tunao, na wale ambao ni crook, wale ambao hawataka kusikia, wale ambao ni walevi muda wote lazima alewe pombe, tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kimsingi ni maombi wa Tanzania kwa mambo yafuatayo. Niwaombe waondokane na mawazo potofu kwamba makosa ya usalama barabarani ni madogo na kwamba wewe unaandikiwa notification tu unaachiwa, kwamba unaandikiwa adhabu tu unaachiwa. Hiyo sio sahihi. Tafika mahala tutakupeleka mahakamani. Ukikutwa wewe umelewa kupita kiasi na unaendesha gari na ikathibitishwa kwa vipimo vyetu kwamba ulikuwa umelewa kupita kiasi, jiandae kwenda mahakamani. Swala la kuovertake nalo ni moja ya sababu ambayo imesababisha ajali nyingi na kusababisha vifo vingi vya Watanzania. Na maana ya kuovertake ni kwamba una overtake maeneo ambayo yamekatazwa kisheria. Unajua kabisa kisheria huruhusiwi kuovertake, lakini kwa sababu ya maamuzi yako unaamua kuovertake. Lakini ukikutwa pia unaendesha mwendo mkali kupita kiasi, mwendo mkali kupita maelekezo yaliyotolewa kwenye vibao vyetu, vibao vya wenzetu wa TANROADS, ujiandae kwenda mahakamani. Tunaona hili litasaidia kwa sababu kinachokuja mawazo ya Watanzania wengi kwamba ukipelekwa ukifanya kosa lolote la usalama barabarani ni makosa ya kulipa faini, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mtu anafanya makosa anajua atakwenda kulipa faini. Ni wape angalizo, tunayafanya haya sio kwa kumkomoa mtu yoyote, hatuyafanyi haya kumkomoa Tanzania. Sheria zipo na lazima zifuatwe. Sasa kinaonekana kwa sababu watu wanalipa faini mahakamani, watu wanalipa faini za notification, kwa hiyo mwisho wa siku anaona makosa ya usalama barabarani hayana nguvu. Lakini wahakikishie kwamba haya makosa ya usalama barabarani yanaua zaidi kuliko makosa mengine. Watanzania zaidi ya 20 nao wakifa kwa wakati mmoja sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lazima tutakuwa wakali sana kuhakikisha kwamba anayevunja hizi sheria, haya makosa sasa niyotaja, utaingia mahabusu, utatokea mahabusu kwenda mahakamani, na ikiwezekana kule mahakamani tutaomba usipewe dhamana.